Ila Stella, usiniite bosi bwana. Ukiniita Joy inatosha.
Sawa Joy, nakusikiliza. Sitaki kukaa sana, kuna majukumu yananisubiria.
Sawa. Harusi yangu ni hivi karibuni. Sasa kuna majukumu fulani nataka nikupe. Nimesikia wewe ni designer mzuri sana.
Yeah. Nani kakwambia jamani?
Nitakwambia siku nyingine ni nani aliyeniambia. Ila kwa leo naomba tudiscuss hili la kunipendezesha.
Naweza kumwona mume wako ili nijue rangi gani uvae?
Sasa mume wangu wa nini jamani?
Nataka kujua rangi yake.
Naolewa na mzungu best. Ushajua rangi yake ni mweupe. Kwa hiyo kazi kwako.
Hamna shida. Hongera Joy.
Asante.
Yaani leo nimeumbuka bro. Nakumbuka maneno yako.
Kimekukuta nini?
Ash kapindua meza. Kapangua ile kesi yake na Joy, Stella kamwamini.
Kwa hiyo ulikaidi amri yangu, si ndio?
Nisingeweza kuvumilia.
Haya ndio amekukuta sasa. Huoni aibu?
Hapa nawaza sijui hata Ash namwangaliaje.
Mimi natamani akufukuze kabisa, ndio uishi yangu.
Sasa akinifukuza bro, mimi naenda kuishi wapi?
Hapo mimi sijui, kwa sababu usikii wewe kijana kama kigego. Ndio maana baba yako alikukataa kwa sababu aliyajua haya.
Ni macho yangu au naota? Ashi na Stella. Kwa hiyo Ashi alikuwa ananing'ong'a kisogo. Mbona kanifanya mjinga hivi? Kumwamini kote huku Ashi.
Mnafiki mkubwa wewe.
Shida nini shemeji?
Mbona uongei sasa? Shida nini?
Ninavyokuambia hapa nimechoka akili yote.
Nini kimekusibu?
Rio, hata siamini. Naona kama niko ndotoni.
Kuna nini? Si uniambie. Shida nini mzee?
Nilikuwa na Joy leo. Na kanipokea vizuri sana yani. Lakini kumbe anataka kunipa pigo.
Kafanya nini?
Rio, Ashi na Joy kumbe walishafunga ndoa muda mrefu sana. Nimeona picha zao za harusi. Kama siamini vile. Kweli kaniweza.
Shemeji, mbona unanivamia? Shida nini lakini?
Msaliti mkubwa wewe. Unanidanganya Stella ni ndugu yako, kumbe ni mpenzi wako. Sikuwahi kufikiria kama una uzuzu kiasi hicho. Ash, hii familia sio ya kuchezea. Sawa?
Sawa, naomba basi nafasi nijielezee.
Sitaki kujielezea chochote. Kuanzia sasa hivi utafuata amri yangu. Huwezi kututia hasara sisi wewe.
Sawa. Samahani, ni stili kiume.
Mpuzi mmoja wewe. Kuanzia sasa hivi achana na Stella na uwe na Joy tu. La sivyo my friend, hii.
Sawa, nimekusikia. Nampenda Joy D.
Nampenda Joy. Unampenda Joy au umefuata hela zake tu? Ondoka mbele ya macho yangu hapa, sitaki kukuona.
Kama hauna amani Ashi, nini shida?
Niko sawa my love. Nahisi kuumwa.
Huo ni wasiwasi tu wa sherehe.
Amna, sina hata wasiwasi. Ila tu nahisi kuumwa.
Basi twende hospitali mpenzi. Sherehe ni kesho kutwa tu hapa.
Nina ombi mpenzi.
Sawa, nakusikia. Wewe ongea tu.
Naomba sherehe isogezwe mbele. Maana nahisi kama sina amani siku hizi mbili.
Ashi, sikuelewi. Unasema nini wewe?
Naomba unielewe tafadhali. Peleka mbele sherehe.
Kwa nini nipeleke sherehe mbele wakati hujanipa sababu za msingi? Ashi, acha kucheza na akili yangu, sawa? Tena usinipime imani. Hivi Di, unamsikia Ashi? Eti anataka tupeleke sherehe mbele. Si anataka tutie aibu huyu?
Ash, hakuna sherehe itasogezwa mbele. Sawa? Unakubaliana na mimi au unapinga? Umekuwa bubu sio? Huna majibu?
Nakubaliana na wewe.
Kweli umevagaa mzee. Sasa itakuwaje? Japo nawe mzembe, unajiachiaje mpaka unafumwa?
Acha tu. Yashatokea.
Mwaka wako rafiki yangu, maana mpaka aibu naona mimi si.
Sele, hayo sio hata ya kusema. Mimi nawaza Dia simwambie Joy tu, maana da.
Hawezi kumwambia, sio watoto wa kiume tunajuana. Japo dia atakupelekesha shauri yako.
Mimi nishakata tamaa ya kila kitu. Chochote kitachotokea mbele yangu sawa tu. Mimi nishachoka mwana.
Hapo bado. Kwa hiyo msimamo wa Di?
Di katoa onyo nimwache Stella mara moja.
Du, mtume, mbona kazi ipo?
Joy, mwe mnachunguza wanaume wanaotaka kuwaoa.
Unamaanisha nini Di?
Joy, wewe ni dada yangu na sijawahi kupenda uumizwe katika mapenzi.
Naelewa Di, lakini kauli ya Ashi isikufanye mtilie mashaka.
Nitakwambia neno moja tu. Usimwamini mtu sana kwa sasa. Chunguza Joy.
Sawa, lakini Ashi ni mume wangu tayari.
Sijakataa hilo. Ila usiyatupe maneno yangu, maana ana umuhimu na ana tija.
Hakuna shida.
Usije kuwa umeruka maji alafu unakanyaga matope.
Unaongea kimafumbo sana leo. Nini hasa maana yako Di?
Wewe ni mtu mzima. Tafakari, chunguza na chukua hatua.
Tafakari, chunguza, chukua hatua. Anamaanisha nini huyu?
Unayapenda bro. Sio kuambia tukae huku kweli jamani.
Shida iko wapi? Wewe mradi umelala tu basi. Joy kaposti mwaliko wa sherehe.
Mimi ndo napenda hizo drama. Sijui Ashi atadanganya nini tena hapa.
Sasa mbona unapenda sana Ashi aharibikiwe? Kwema kweli mwanangu.
Nina hasira mimi kuonekana muongo. Ila hii wataiona wenyewe mtandaoni.
Yaani sijui kwa nini hukufukuzwa mapema.
Mimi sina shida. Hata wakinifukuza fresh tu.
Sasa itakuwaje? Joy naye posti posti tu.
Nakuonea huruma sana Ashi. Joy kaposti mtandaoni unajua.
Yaani kila siku anaibuka mapya. Ha.
Sasa utamwambiaje Stella jamani? Kama nchi. Okay?
Siendi kokote, liwalo na liwe tu.
Mimi ningekuwa wewe sijui ningekuwa na hali gani, maana una ujasiri.
Sina la kufanya kwa kweli. Chochote kikitokea fresh tu.
Au tuondoke twende Arusha kwa Rafaeli.
Siendi kokote, sawa? Nitakabiliana nayo matatizo yangu. Dika ananiambia niachane na Stella.
Sasa mbona hasira hivyo?
Steve. Kwa nini Steve? Mbona mapenzi yanakuzidi nguvu? Hapana mdogo wangu.
Niache dada. Mimi ni bora nife. Joy hanitaki. Alafu isitoshe kaolewa na rafiki yangu. Mtu nilikaa naye hapa.
Sawa, lakini inabidi ukubali matokeo.
Hapana. Siwezi kumwacha Joy salama. Mimi nife au afe yeye.
Nampigia mama aje, maana mimi hutaki kunisikiliza.
Usimpigie tafadhali.
Niahidi kama utaacha.
Leo mwisho dadangu.
Steve, basi kichwa kitakuuma.
Kulikoni chumbani kwangu jamani?
Shem, fungua macho yako. Ashi anatufanya sisi wote watoto. Na hii sio sawa kabisa.
Ah, Setebe. Wewe mtoto wa kiume, mbona unakuwa huna kaba?
Bro, kuna wakati ukweli lazima usemwe. Ash anafunga ndoa kesho na washaposti mtandaoni.
Unasemaje Setebe? Bado na yale yale?
Yaani kuna wakati nachukia hata kwa nini nimepata Shem zuzu kama wewe.
Pole shemeji, niwe mkweli tu. Unachokiona hapa hakuna drama wala mauzauza, ni ukweli mtupu.
Stella, sijui unaendeleaje mpenzi wangu. Simu hupatikani. Napataje upenyo niende kumwangalia?
Mbona mnyonge ndugu yangu? Muda huu ulitakiwa uwe nyumbani na mkeo.
Nataka kumaliza machungu yangu Sele. Stella ana maumivu makubwa sana. Najaribu kuvaa viatu vyake da.
Mimi namuonea aibu kumwangalia kiukweli. Hapa jana nimerudi geto kwangu, maana sijui ananiona vipi.
Umaskini mbaya sana Sele. Mimi namuomba Mungu sana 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 niishi kwa amani na furaha. Na sijui kama nitaweza, kwa sababu naona kabisa naenda kuforce kitu ambacho hakitanipa amani.
Kama Stella ndio fungu lako, utampata tu Ashi. Ishi kwa imani na malengo, ukiamini kuna siku utapata kilicho chako.